TwendePamoja kwa matokeo ya haraka.
Mtazamaji hujambo, hii ni TwendePamoja na hakika bado tuko pamoja tukikuletea kazi nzuri inayofanywa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA, ambao hawa wameaminiwa na serikali wakiwa chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. TBA bwana, wamepenya ndani zaidi mpaka Butiama, katika wilaya ambayo amezaliwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hapa katika wilaya hii ya Butiama tupo katika halmashauri ya Butiama ambapo panajengwa jengo ambalo itakuwa ni ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Butiama. Na jengo hili unaloliona mtazamaji, ndipo ambapo watendaji wa serikali watakuja kufanya kazi hapa ili kuwasaidia wananchi katika wilaya hii ya Butiama. Kazi inakwenda vizuri. Na mtazamaji, nikwambie tu jengo hili unaloliona hapa hadi kukamilika kwake litagharimu kiasi cha shilingi bilioni 3.2. Na hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama wa vitendo, Chifu Hangaya, ametoa shilingi milioni 506 kwa ajili ya kuendelea na utekelezaji wa ujenzi wa jengo hili.
Kuboresha amani na upendo Tanzania.
Jengo hili TBA iliingia mkataba na halmashauri ya wilaya Butiama mnamo mwezi Machi 2017, na mpaka sasa wakala wa majengo ambao ni TBA imeweza kulipwa jumla ya bilioni 1.8 katika pesa zilizopo kwenye mkataba ambao ni 3.265 bilioni. Na kwenye awamu hii ya sita TBA tumeweza kulipwa jumla ya shilingi milioni 506 ambazo tunaendelea nazo kwenye ujenzi. Sasa kazi imeweza kufikia takriban kama 59-60, kama unavyoona rufu na block work inaendelea, na target ni ili kuwezesha wenzetu halmashauri waweze kuhamia hapa by December mwaka 2021. Kazi zilizosalia ni uwekaji wa marumaru, uwekaji wa milango, uwekaji wa madirisha, uwekaji wa ceiling board pamoja na kazi za service na upakaji wa rangi wa nje na ndani ya jengo.
Ili mahitaji maalum lina rampu. Alafu vile vile hili jengo lina strong rooms, kwa maana vyumba vya kuhifadhia vitu ambavyo vinahitaji usalama wa hali ya juu kama fedha, nyaraka, mitihani imekuja inataka kuhifadhiwa sehemu ambapo ni salama zaidi. Kwa hiyo kuna strong room katika kila floor.
Natumia nafasi hii kuzungumza sasa na wafanyakazi ambao wamepata fursa mara baada ya TBA, Wakala wa Majengo Tanzania, kuaminiwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kubuni, wanajenga na kusimamia mradi huu wa jengo la halmashauri ya wilaya ya Butiama hapa mkoani Mara.
Kushukuru serikali ya awamu ya sita ambayo iko chini ya Rais mpendwa wetu Samia Suluhu Hassan, ambayo imekuwa ni serikali iliyofungua fursa kwa vijana wengi wenye kupenda kujiajiri na kupenda kujifunza katika kampuni.
Kuhusu fursa ya ajira, yani kwa vijana kama sisi tunajifunza, tunajua vitu kama hapo nimejua kujenga tofali, kukata nondo na vingine vingi tu. Yani kitu cha kujiajiri mwenyewe, uwe na fani yako mwenyewe.
TwendePamoja kwa matokeo ya haraka.